Huduma ya afya bora kwa watu wote kufikia mwaka 2022, hii ikiwa ni miongoni mwa ajenda kuu nne za serikali ya Jubilee. Naomi Akinyi na undani wa taarifa hiyo.
Uzinduzi wa chanjo dhidi ya saratani ya mlango wa nyumba ya kizazi kwa kimombo Human Papillomavirus Vaccine ulifanyika hivi leo katika shule ya msingi ya Ziwani, Mombasa. Waliohudhuria uzinduzi huu ni Rais Uhuru Kenyatta na mawaziri Profesa George Magoha wa elimu, Najib Balala wa utalii na Sicily Kariuki wa afya. Gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho aliwakaribisha wageni na kuupongeza uzinduzi huo, akisema kuwa afya ya mwanadamu yafaa kupewa kipaumbele juu ya siasa. Waziri wa Afya Sicily Kariuki alisema kuwa uzinduzi huo unafaa kuwafikia wasichana 800,000 wa umri wa miaka 10.
Leo hii watoto na kina mama 5.2 kwa kila mwaka wanakuwa na huu ugonjwa. Tukianzilisha huu mradi, tuko na nia ya kufikia wasichana wa umri wa miaka 10 ambao watakuwa 800,000, na kupitia miezi 3, miezi 6 tutarudia hii chanjo. Chanjo hii wenzangu itakuwa bure kwa hospitali zote, ikiwepo ni public, ni za binafsi na pia faith based.
Mfumo huo wa kupata matibabu bila kulipia utatekelezwa baada ya miezi 6. Kulingana na Rais Uhuru Kenyatta, chanjo ya kukabiliana na saratani ya uzazi itasaidia kupunguza kuenea kwa ugonjwa huu.
Tukikosa kufanya lolote tuwezavyo kuhakikisha ya kwamba even if we cannot eradicate, but at least minimize to a great extent this disease and protect not just our children but our families. Kwa sababu mimi najua hakuna mmoja hapa ambaye aweza kusimamia aone mtoto, mama ama mzee akizidiwa na huu ugonjwa na tukose kufanya lolote. Utauza shamba, utauza nyumba, utauza nguo ya mwili.
Aidha, uwezo wa kupata chanjo hii mapema utawasaidia wanawake wachanga walio kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu kujikinga.
Mimi ombi langu, vile nilisema juzi, wa Kenya tuko na jukumu. Kansa haikujui kwa dini. Kansa haikujui kwa rangi. Kansa haikujui kwa kabila. Cancer affects and attacks all of us. We must work together to defeat it and to reduce its impact on Kenyan society.
Millicent Kagonga kutoka eneo la Kariobangi Kaskazini ni mmoja wa wagonjwa waliougua saratani ya mlango wa kizazi, iwapo kwa sasa anapata nafuu.
Ya kwanza ni hauna mtu wa kuongea. Ukiwa na saratani unahitaji mtu mwenye atakusikiliza. Hivyo changamoto ya kwanza ni upate mtu, sikuwa na mtu wa kuongea, kumwelezea ni nini ninapitia. Changamoto ya pili, kwa community kulikuwa na stigma. Mimi nimegrow Kariobangi, kwa hivyo nimegonjeka nikiwa Kariobangi. Kwa hivyo watu wengi wanafikiria kansa inaambukizana, kwa hivyo kulikuwa pia na stigma. Changamoto ingine ni kupata pesa ya kulipa blood counts, sababu before ufanyiwe chemo lazima umefanya hiyo blood counts, na blood counts ni 2100 ama zaidi, na hiyo 2100 huna. Changamoto ingine, mgonjwa yeyote wa saratani, whether ni ya mapua, whether ni ya nini, anahitaji damu. Changamoto ingine ilikuwa damu, kwa sababu kila wakati immunity inarudi chini kila wakati. Kwa hivyo changamoto ingine pia tena kubwa kabisa, haswa kwa wagonjwa wenye wanakuwa saratani ya njia ya uzazi kama mimi, changamoto kubwa sana ni kupata damu.
Virusi hivi visipotibiwa mapema huenea katika eneo la kizazi na kuwa sugu kati ya kipindi cha miaka 10 hadi 20. Baadhi ya dalili za ugonjwa huu ni kupata hedhi kwa mzunguko usio wa kawaida au kutoka damu baada ya kujamiana, maumivu ya mgongo, mguu na fupanyonga, uchovu, Kupungua kwa uzito na kutokuwa na hamu ya kula. Maumivu kwenye uke au kutoa harufu mbaya. Kuvimba kwa mguu mmoja. Kulingana na utafiti, saratani ya uzazi inaorodheshwa ya 4 kwenye orodha ya saratani zinazoathiri wanawake. Kulingana na utafiti, saratani ya uzazi inayoorodheshwa ya 4 kwenye orodha ya saratani zinazoathiri wanawake, huku visa 570,000 vikiripotiwa mwaka wa 2018. Takriban asilimia 90 ya vifo kutokana na saratani ya mlango wa uzazi huwa kwenye mataifa yanayokuwa kiuchumi. Naomi Akinyi Okere, KUTV.
Kizidi kuwahimiza wale ambao wamesimama nje.